Okay, ikiwa ni siku ya Jumatano tarehe ni 19 mwezi ni wa 6 mwaka ni 2024, napenda kukukaribisha kuweza kutizama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Mezani kama ilivyo kawaida, inaanza kukufungulia kurasa kabisa na gazeti lako pendwa kabisa, ili sio jingine bali gazeti la Mwananchi. Mwananchi katika kurasa zake za mbele linaanza kwa kutujuza kwamba hofu yazidi kutanda. Ni nini imekuwaje? Hilo ni tukio la mtoto Asimwe Novathi kukwapuliwa mikononi mwa mama yake na baada ya siku 19 kukutwa ameuawa na viungo kunyofolewa, limezidi kuibua hofu na simanzi. Hivyo mbunge ataka mjadala bungeni, naye Rais Samia aeleza ilivyomgusa hilo tukio. Ni hofu yazidi kutanda. Okay, na hapa nasema kwamba Samia asema vilipeni vyombo vya habari hadi Desemba tarehe 24. Huku nako nasemaje? Vita vya Mpina na Bashe ngoma nzito, spika aipa kazi kamati. Ni vipi imekuwaje? Taarifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 5 gazeti lako hili la Mwananchi. Mezani katika gazeti lako la Demokrasia katika kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani, nalo linajuza kwamba Uchebe aulizia mkataba wa Mkude Dar es Salaam Young African, bila kusahau Mbappe aumia Ufaransa ikipata ushindi kiduchu. Okay, nam Demokrasia ndio gazeti ambalo hapo mezani na lenyewe tukilinyumbua kabisa katika kurasa zake za mbele hapa linatujuza kwamba Luhaga Mpina atundukiwa msalaba. Okay, ni Luhaga Mpina atundikwa msalabani. Hivyo Spika Tulia aagiza apelekwe kamati ya maadili ya bunge kwa mahojiano. Hiyo ni baada ya kumshtumu waziri Bashe. Okay, nao pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili. Hapa nasema kwamba Samia asema vyombo vya habari sio adui wala mshindani wa serikali. Okay, naam, kauli ya mama. Majira ndo gazeti ambalo hapo mezani na lenyewe tukianza kulinyumbua kurasa zake za nyuma upande wa michezo na burudani, linatujuza kwamba huyo sio mwingine bali Saido Ntibazonkiza amfuata John Bocco mlango wa kutoka Simba. Huku nako kisa Okra Yanga Sports Club ya buruzwa FIFA, timu 5 nazo zafungiwa kufanya usajili. Okay, kisa Okra Yanga Sports Club ya buruzwa FIFA. Okay, na Majira tugeuza kurasa za mbele upande wa habari kuu, nazo tukilinyumbua zile taarifa zilizojiri kabisa hapa utapata taarifa hii kuhusu CTI ya kunwa na Samia bajeti ya mwaka 2024 2025. Hivyo yasema imeweka msisitizo kwenye mambo muhimu ambayo yatachochea ukuaji wa viwanda, kujali maendeleo ya viwanda. Taarifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Kunako mbunge Mpina kuwekwa kitimoto na kamati ya bunge, ni vipi imekuwaje? Ukizama ndani gazeti la Majira utapata pia taarifa kiundani zaidi. Pia utapata taarifa kuhusu sakata la wenye ualbino kuwindwa ratua bungeni. Okay, sakata la wenye albino sasa laweza kutua bungeni. Spoti Tanzania leo ndo gazeti linalo mezani katika habari picha kama ulivyoliona, tetesi za soka inasema kwamba Ujerumani kuivaa Hungary leo Euro 2024, huko nako Man City kuanzia ugenini ikivaa Chelsea katika EPL. Hapa nasemaje? Kazi ipo, Tehakel kumrithi Saido au Sims aachiwa msala kuamua hatma. Okay, nam hiyo kazi ipo, Tehake kumlisi Saido. Nam Tanzania leo ndo gazeti ambalo napo mezani na lenyewe kwenye habari kuu tukianza kulinyumbua linaanza kwa kutujuza kwamba huyu si mwingine bali Mchechu tumia lungu la Samia kuboresha mashirika ya umma. Okay, amesema wiki ya kishindo cha Dr. Samia, hivyo miradi yadhaniwa haitoweza yatoa matunda kwa mpigo. Ziada ya umeme sasa yakaribia uzalishaji wote wa Ntela. Okay, naam, hiyo ni wiki ya kishindo cha Dr. Samia.
Uelekeo ndo gazeti ambalo hapo mezani inasema leo yetu ndiyo kesho yetu. Gazeti lako la Uelekeo nalo tukilinyumbua katika habari kuu kurasa zake za mbele linatujuza kwamba wanahabari kuweni wazalendo, Samia awataka watoe hoja kimataifa, vinginevyo watatunyanyasa. Okay, anasema wanahabari kuweni wazalendo. Huku nako vigezo kupata washindi taasisi zinazotoa habari vipitiwe upya. Luhanga Mpina kuburuzwa kamati ya haki maadili na madaraka ya bunge. Okay, hiyo ni Luhanga na Mpina kuburuzwa kamati ya haki na maadili na maadili, haki maadili na madaraka ya bunge. Okay, na mapasema kwamba mauaji ya mtoto albino Kagera ya mhuzunisha. Okay, mauaji ya mtoto albino kule Kagera ya mhuzunisha. Nani amekuwa akitaifa na pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili. Kuna hapa anasema kushiriki uapisho wa rais wa Afrika Kusini. Okay, kama habari picha tunamwona Rais Ramaphosa akiweza kuapishwa. Taifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3. Okay. Katika spoti, gazeti lako la Uelekeo kurasa zake za nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba Ufaransa yashinda Mbappe akiumia, huku nako Dr. Kikwete kushiriki Msoga Marathoni, bila kusahau FIFA yaifungia Yanga kusajili timu ya Okra nayo yaiburuza FIFA. Okay, na Jumatano hii ya leo, Raia Mwema, muungwana ni kitendo, ndio gazeti ambalo hapo mezani na lenye tukilinyumbua kabisa kwenye habari kuu ambayo inatujuza kwamba si mwingine huyo ni Waziri Bashe Mpina pata chimbika. Spika Tulia ampeleka mbele ya kamati ya haki maadili na madaraka ya bunge. Lissu amtetea, amtaka Rais Samia atumbue Waziri Bashe achunguzwe. Okay, na hapa inasema kwamba Mbowe achafukwa, amzungumzia Tundu Lissu, apambana na kutuliza joto Chadema. Taarifa nao pia kiundani zaidi utaipata hiyo katika kurasa wa 3. Okay, na hapa Raia Mwema, muungwana ni kitendo, siku ya Jumatano hii ya leo tukuige uza nyuma kabisa upande wa michezo na burudani. Hapa inajuza kwamba dirisha la usajili kutafuta wa nje sawa, lakini okay, hapo katika habari picha tukiona manguli kabisa mastriker wa hapa nchini Tanzania na wengine wa nchi za kando katika dirisha la usajili. Okay, na Wamachinga nalo tukitizama ile gazeti kurasa zake za nyuma upande wa michezo na burudani inatujuza kwamba Ntibayonkiza naye apewa thank you Simba Sports Club, kunako Job Kibwana watambiana. Okay, nam Wamachinga sauti ya wanyonge katika kurasa zake za mbele kabisa ile gazeti tukiliangalia hapa kwenye habari kuu linatujuza kwamba nishati safi ya kupikia yapigiwa chapuo. Okay, ni chapuo lipi? Taifa na upeki undani zaidi utapata katika ukurasa wa 4. Hapa anasemaje? Dr. Samia asema vyombo vya habari si mshindani wa serikali, hivyo awaonya waandishi kuwa wazalendo na kutumika, ataka uchambuzi wa kina wa habari zinazohusu nchi na demokrasia. Hivyo ahidi madeni ya vyombo vya habari kulipwa ifikapo Desemba mwaka huu. Sungura awe awasilisha ombi sheria ya uwekezaji kwa vyombo vya habari. Okay, na inasema kwamba Dr. Samia asema vyombo vya habari si mshindani wa serikali. Okay, bila kusahau na NMB yapongeza vyombo vya habari kustawisha huduma jumuishi za fedha. Okay, na Mwanahabari ndo gazeti ambalo hapo mezani na lenyewe kwenye kurasa zake za mbele, tukianza kulinyumbua kabisa, linaanza kwa kutujuza kwamba Wizara ya Mambo ya Ndani yaibua mshindi wa pili kutoka kutoa taarifa kwa umma. Okay, bila kusahau katibu tawala Kilimanjaro Dickson kuzinda African dunia kwa ajali ya gari. Okay, katibu tawala Kilimanjaro, okay, Okay, taarifa kidogo imekuwa changamoto hapo katika maandishi yake. Hapa anasema kwamba Rais Samia atambua changamoto, atambua mchango wa Jumikita sekta ya habari. Huku nako Dr. Mpango asema serikali imeweka mkazo kuvutia biashara na uwekezaji. Taarifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3. Mwanahabari tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa natujuza kwamba huyo sio mwingine bali Saido Ntibazonkiza ambiwa asante kwa kuitumikia Simba Sports Club. Huku nako Chelsea kuanza na Man City msimu mpya wa ligi kuu ya England. Kunako Borussia Dortmund wazungumza na Klose. Okay, na Zanzibar Leo ndo gazeti ambalo hapo mezani na lenyewe nikilinyumbua kwenye habari kuu kabisa inatujuza kwamba Dr. Samia awanoa wanahabari. Okay, huku nako mfumko wa bei waongezeka. Ni wapi imekuwaje? Taarifa nao pia utaipata gazeti la Zanzibar Leo katika ukurasa wa 3. Unako Dr. Mpango na mkurugenzi wa BII wateta. Okay, wateta nini? Ukizama ndani kwenye gazeti lako utapata taarifa kiundani zaidi. Huku bungeni inakuwaje? Dr. Tulia amsukuma Mpina kamati ya maadili. Okay, nam. Zanzibar Leo tukiza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa na gazeti la Kawaida natujuza kwamba Yanga na wenzake wafungiwa na FIFA. Huko nako JKU yaitupia lawama ZFF, nayo Simba yaachana na Saido. Okay, bila kusahau serikali inahimiza watoto kushiriki michezo pembe. Okay, michezo ya pembe kama unapo katika habari picha, serikali inahimiza watoto kucheza michezo pembe. Naam, Tanzania yetu, furaha ya Watanzania ndio gazeti linalopa mezani na lenyewe kwenye kurasa zake za mbele kabisa bila tujuza kwamba mbunge Keisha alia mauaji ya albino. Okay, naye Rais Samia kushiriki wapisho wa Rais Ramaphosa. Taarifa nayo pia kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa 5. Hapa anasema kwamba Samia asema wanahabari wawajibikeni kujenga nchi, msitoboe taifa. Okay, bila kusahau Lissu Unguruma Lissu asema Bashe achunguzwe kwa tuhuma za ufisadi, ashauri TAKUKURU ianze kumchunguza kwa tuhuma za uhujumu uchumi. Taarifa nayo pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Okay, aha. Amesema kwamba viongozi wa dini wahimizwa kukemea ushoga na kulawitiwa kwa watoto na vijana hapa nchini. Okay, taarifa nayo pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 5. Nipashe tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba Saido asepa na mabao 24 Simba Sports Club. Kunako Msuva afungua milango ya Dar es Salaam Young African. FIFA yaifungia kusajili huku ikiwatoa hofu wanachama wake. Okay, naam. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ndio gazeti ambalo hapo mezani na lenyewe kwenye kurasa zake za mbele kabisa hapa lina tujuza kwamba serikali yachukua hatua mauaji ya albino, huku nako mauzo nje yafika trilioni 18 Mei. Okay, bila kusahau Majaliwa aagiza watumishi kuwajibika. Okay, naam, katika habari kuu hapa, habari picha unaona huyo sio mwingine bali ni Samia asema wanahabari jengeni, lindeni nchi, awaonya wasitumike, wazingatie maadili, aagiza sera, taarifa sahihi ziwafikie wananchi, atoa miezi 6 madeni ya vyombo vya habari yalipwe, kuhudhuria uapisho wa Ramaphosa hii leo. Okay, naam. Napendeza. Habari Leo tukiza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa kwenye habari kuu inatujuza kwamba FIFA yazifungia klabu 5 kusajili. Kunako Ndumbaro atoa maagizo UMISETA. Okay, hapa nasema kwamba Ntibazonkiza yametimia Simba Sports Club. Okay, naam.
Uhuru kweli daima ndo gazeti nalo mezani na lenyewe kwenye habari kuu tukilinyumbua hapa kurasa zake za mbele na tujuza kwamba sababu spika kumpeleka Mpina kamati ya maadili. Utapata sababu ya Mpina ya spika kumpeleka Mpina kamati ya maadili. Taifa nao pia utaipata ukurasa wa 6. Kunako kuuawa mtoto mwenye ualbino, msako watangazwa, Keisha angua kilio ebungeni. Okay, nasikitisha. Hapa anasema Rais Samia awapa darasa wana habari. Pia utapata taarifa kuhusu timua timua wapangaji NSSF ya anza. Timua timua wapangaji NSSF ya anza. Ni wapi imekuwaje? Ukizama ndani gazeti la Uhuru ukweli daima utapata taarifa kiundani zaidi. Basi kwamba ajali ilivyokatisha uhai wa Dr. Nzunda dereva na dereva. Okay, nam taifa nao pia utaipata katika ukurasa wa 3. Okay, nam Uhuru kweli daima katika kurasa zake za nyuma upande wa michezo na burudani hapa inatujuza kwamba mataji, kocha huyu aliongoza Yanga kushinda ligi kuu bara na kombe la FA msimu uliopita. Huyo ni Gamondi Kicheko, Dar es Salaam Young African. Okay, upande wa marathon mwanariadha Simbu wasema yuko fiti kutaka Olimpiki. Taifa nao pia kiundani zaidi kuhusu Simbu, mwanariadha huyo utaipata katika ukurasa wa 21. Bila usahau upande wa masumbwi, huyo mwingine bali ni Ibrahim Class ulingoni. Wapi imekuwaje? Taifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 23. Katika tetesi za mastaa majuu, hasi wengine bali ni Ujerumani, Hungary. Kitaeleweka Euro hii leo.
Taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.